Naam, basi tuanze habari zetu kutoka huko kijijini Makunduchi. Mtu mmoja mkazi wa Makunduchi ameripotiwa kudhalilishwa na shemeji yake kwa kupigwa kutokana na kosa la kufuatana na mke wa shemeji yake, ambapo hapo awali alikatazwa asifuatane naye. Masudi Hamadi ana undani wa taarifa hiyo.
Tukio hilo limetokea Makunduchi mkoa wa Kusini Unguja na kuthibitishwa na sheha wa shehia Makunduchi na kusema kuwa tukio hilo amelipokea kwa mume wa huyo aliyojeruhiwa mara baada ya kwenda kutaka kupatiwa karatasi itakayomwezesha kupatiwa matibabu.
Cha kwamba limetokea kwa sababu milango ya saa 6, saa 9 ya usiku amekuja mumewe, amekuja kuripoti kuhusu swala hilo. Kwa hivyo kabidi akaniambia nimwandikie karatasi amwandikie sehemu ya kwenda polisi kwa kupata matibabu.
Kwa upande wa mume aliyopigiwa mkewe ambaye ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja na mtuhumiwa huyo, amesema kutokana na tukio hilo yeye anaviachia vyombo vya sheria vichukue mkondo wake.
Mie nalechea mkono wa sheria hukumu unavyo hukumu. Na nimesema maelezo kanayo yeye mwanamke njoo kutashida na lolote analichowea menyi Mungu mkono kwa kitendo alichokikuta.
Naye mama aliyejeruhiwa ameelezea sababu ya kupata majeraha hayo ikiwemo kufuatana na mke wa shemeji yake.
Hawana tambuana, hana tambuana na mtu huyo, mtu hana tambuana na mtunga mmoja huyo, mke pia nanga hana choweza na hana mchoweza hivyo ndio umba moto akanyona na mlangoni tangu siku hana mchoweza tangu Ramadhani. Sitaki mwangu unge nkatumiwa mtu nsingie na mwazo sina ngia njo ila we bahati mbaya tukungoja na moto. Kuzungumza kwetu tuzame awe havo akawa havo njoo anyuze kwa basi kama tuna kakibega kwa kibega ama tukutane ja uko pwani njiani njoo na mstahisi kama njoo na ajitoa wakati njoo mkewe hataki.
Hata hivyo, sheha wa shehia hiyo ametoa wito kwa wananchi wake kuwa wavumilivu na kuacha tabia za kuchukua hatua mikononi mwao.
Nadhani wananchi wangu wawe watulivu katika mambo mengine, wawe wastahimilivu, jamii iwe na maelewano mazuri kwenye kuishi katika maeneo, kwa sababu wawe na uvumilivu wa kuvumiliana. Si mtu anatoka achukua hatua kama hizo.
Kiripoti Masud Hamad, Tifu TV.